Nitasisitiza tu kumuuliza Maalim Seif, tumeshapiga uchaguzi toka mwaka 95 mpaka tumefikia sasa hivi. Tatizo letu la haki yetu kuipata ni lini? Naona nijibiwe swala langu hilo hapo tu basi.
Mheshimiwa, wanachama wote tunatulia kama ulivyosema mwanzo wewe, ukiwamo uko pamoja na sie, kama humo uko pamoja na sie, na tunakujibu sie popote ulipo.
Mimi ninachokisema kwamba viongozi wa taifa, ikiwa kutakuwa na uchaguzi, wakati wa uchaguzi anena huruma, aondoke kwenye matangazo, atutangazie vijana, mpaka sasa hivi kazi ni yenu, sisi tuondoka, vijana watajua kazi yao wafanye nini. Hilo ndio la muhimu, hilo ndio nini, ndio la muhimu. Mwalimu, kazi tunakuahidi tuiweza.
Sisi katika ACT Wazalendo hatuna silaha yoyote, hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna bastola. Wenzetu wana mizinga na kila aina mpaka masatellite. Sisi nguvu yetu ni moja tu, umoja wetu, sawa sawa. Kwa umoja wetu tunaogopwa, sawa sawa. Sasa wao wanatafuta njia vipi kutufitinisha tugombane, sawa sawa. Tusikubali kufitinishwa, kugombanishwa, tusikubali hata siku moja. Mjitayarishe. Juzi tulikuwa kwa Chokocho, mwana mama mmoja Bi Fatma Mkuu anambia yote mali ni wewe hayo, kila hatua sio utatuzuia, subirini subirini subirini. Sasa kama wewe ni moga, mwache mtu mwingine. Sasa nasema kweli, maana tumia lugha kwamba wewe ni Muislamu sana. Mimi nikamwambia naam, mimi ni Muislamu, tena Muislamu wa kweli hasa. Tena Muislamu hasa, tena na fahari kusema mimi nani ni Muislamu. Lakini wakati mwingine lazima utumie nini? Akili na maarifa. Huwezi tukwambia watu fanya hivi na huku mataifa shawaambie jamani, tuko pamoja nyinyi, isipokuwa kama mtafanya zogo, mtafanya fujo, basi tutaachia mkono. Lakini mkidai haki yenu kwa njia za amani, tuko pamoja. Kwa hivyo lazima hapo ufikirie, sawa sawa, ufikirie. Lakini nalosema taratibu za kidunia, kwanza hata wale ambao wanaangalia chaguzi lazima wapate mwaliko kutoka tume ya uchaguzi ya nchi hiyo. Na tunapomuona Rais Magufuli hapendi sana kwamba watu wa nje waje waangalie uchaguzi wetu. Kwa hivyo kama serikali ya Tanzania, serikali ya Zanzibar wataamua wanataka waangalizi kutoka nje na mialiko katoka, waangalizi wako tayari kuja wakati wowote. Lakini je, kwa serikali iliyopo sasa Tanzania ambayo wana ugomvi na demokrasia, wana ugomvi na nini? Demokrasia, watakubali hao waje? Kwa hivyo wananchi, nalowaambia mjitayarishe nyinyi wenyewe, sawa sawa. Mtambue kwamba na mimi nishawaambia wenyewe, tumewavumilia siku nyingi, walituona si wajinga, wapumbavu, mazezeta, wanaweza kufanya watakavyo, na sisi tupo, tutaridhia tu. Nishatoa kauli na narudia kauli yangu kila pahali, Kwamba sasa basi, sasa basi. Yule kijana alisema hapa kwamba bwana wewe viongozi ondokeni, hatuondoki, hatuondoki, twende wapi? Lakini tushatoa maelezo ya kutosha kwamba sasa akikupiga kofi la kulia mkono wa kulia usimgeuzie shavu jingine, mpige ngumi, kama tamtoa macho, kama tamtoa nini meno, aanguke chini kabisa. Wala Maalim Seif hatakuwa tena kwambieni msifanye sawa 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 sawa. Lakini na nyinyi mnataka nyinyi mnaila, maana mnataka niseme kweli leo, mnaila. Natokea jambo mnafanyiwa hapa Mtambwe, mnangojea Maalim Seif atoe amri. Mmefanyiwa nyie hapa mpaka njia, Maalim umefanya hivi, tufanyeje? Ala, mfanyeje? Chukua hatua mara mbili kuliko wafanyia wao, sawa sawa. Wala msingojee tena ruhusa kutoka viongozi wa juu, msianze nyie tu, sawa sawa, msianze nyie tu. Lakini wakianza malizeni, sawa sawa, wakianza malizeni, usianze nyie tu. Na watasema uchochezi, uchochezi, sawa, tumeshakubali kwa mchochezi, lakini sijawaambia kwamba watu wapige watu wote. Nimeambia watu wajilinde, au sio? Na kujilinda ni haki yake mtu.